Nikueleze kwa habari za elimu za dunia, ila nataka nikutolee mfano mmoja ili upate kuelewa ambacho Roho Mtakatifu anatamani azungumze na wewe. Oh, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yesu Kristo leo hii anatamani aanze na mtu mmoja ya kitu ambacho wanahistoria wa nchi za Afrika mpaka leo hii inawezekana kuna wengine hawajakijua au kinawachanganya kichwa na kinawachanganya Waafrika wengi, ni kwa Afrika kwa hofu na kuwaogopa wazungu. Mwafrika kwa Mwafrika waaminiani. Ukifika kwenye ofisi, Mwafrika ni rahisi kumdharau bosi wa Kiafrika, ila akifika bosi wa kizungu mambo yote yanakaa sawa. Mwafrika mzungu akipita, hata kama amevaa kawaida, huwa anategemea kupata kitu, ila Mwafrika mwenzie hata akivaa suti anamwona wa kawaida. Na Mwafrika ili apate heshima anatamani avae mavazi mazuri ili aonekane ana heshima, ila mzungu huwa anaheshimika hata akiwa na bukta. Ngoja nikwambie, kipo chanzo akijaanza tu kawaida. Roho Mtakatifu kipo kitu anatamani azungumze na wewe leo hii. Wana wa historia, ninajua ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye ninaamini hii teknolojia alipata kwa shetani wala sio Mungu. Wana wa historia na Waafrika wote, oh, inawezekana hujawahi kumsikia, ila leo hii umsikie. Sitamani umchukie, ila msikie tu. Yuko mtu ambaye wakati wa utumwa wa Afrika, ambaye iko kitu nisikiliza kwa makini upate kuelewa ujumbe wa leo. Yuko mtu kwenye historia aliyetokea miaka 1700 alikuwa anaitwa Willie Lynch. Willie Lynch, huyu mtu wanahistoria wengi wanamjua. Lynch ndiye aliyebadilisha akili za Waafrika. Wanahistoria wanathibitisha ya kwamba miaka 1500 na miaka 1400 Waafrika na wazungu tulikuwa sawa, ila kuanzia 1600 na 700 wazungu wakaanza kutupita kiuchumi. Iko sababu Waafrika walikuwa watumwa, wakapelekwa utumwani Marekani, si mnakumbuka? Waliopelekwa utumwani, hao watumwa wakaanza kuwasumbua wazungu. Leo hii wanagoma, kesho hii hawataki. Wakiambia nendeni mkalime, hatutaki, kwa nini msilime nyie? Mbona sisi binadamu kama nyie? Wakiambiwa nendeni mashambani, hawataki. Wakitaka hivyo wanatoroka. Akatokea mzungu mmoja aliyetokea katika koloni la Wahindi, akaja, alikuwa ni Mwingereza, akawaambia kwa nini watumwa wanawasumbua? Ngoja niwape mbinu moja ya kuwafanya watumwa wawatii nyinyi wazungu miaka 100 hata miaka 1000 ijayo. Huyu mtu najua mbinu yake alitoa kwa shetani, na najua kama ni shetani, maana ndiye aliyeharibu vichwa vya Waafrika wengi. Na leo hii tuliookoka tumepona kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Maana niliwaambia siku ya kwanza ya kwamba Yesu alikuja ili azivunje kazi za nani? Za shetani. Huyu mzungu akawaambia, iko mbinu moja kubwa niwaambie, nendeni kwa Afrika hao, vunjeni roho zao, zipasueni pasueni roho zao, zifanyeni roho zao ziwe na vitu vitatu. Kwanza, Waafrika wasiaminiane wao kwa wao, lakini namba mbili, Waafrika wao wanaogopa wazungu. Wakawaambia hivyo, wakiwaogopa wazungu tu, watu mwamaliza. Na akawaambia wekeni wivu wa Afrika kwa Afrika, na ndio maana Waafrika kwa Afrika wanaonana wivu kimaendeleo, kikila kitu. Wekeni wivu, wekeni hofu, wekeni wasiaminiane wao kwa wao. Waafrika kwa Afrika waaminiani, ila akitokea mzungu anamwamini. Ni rahisi sana Mwafrika kumwamini mzungu jambazi kuliko kumwamini Mwafrika mwaminifu. Akaula Willie Lynch akamwambia fanyeni hiyo, na akamwambia hivi, msishughulike na wanaume, shughulikeni na wamama. Wafanyeni wamama akili zao ziwatie wazungu, maana wamama watawafundisha watoto wao, na watoto wao watawafundisha watoto wao, na watoto wao watafundisha watoto wao. Maana yake vizazi na vizazi, miaka 100 na miaka 1000, Waafrika watakaokuja watakuwa wanaogopa wazungu. Na mpaka leo hii Mwafrika kama usipomjua Yesu sawasawa, ukasoma neno la Mungu sawasawa, ukafahamu nguvu yako, utamwogopa mzungu milele. Akaharibu, akasema wafanyeni wa Afrika wao wana nguvu kwenye mwili ila dhaifu kwenye roho. Nikupe siri moja, Roho Mtakatifu kipo kitu anataka kuzungumza na wewe. Ndivyo shetani alivyowafanya wanadamu. Shetani alipochukua madaraka kwa Hawa, Mungu Hawa kwenye bustani ya Edeni, akaambia Hawa, umefanya nini? Maana Mungu aliona madhara yatakayotokea baada ya Hawa kula tunda. Shetani akachukua mamlaka, akaanza kummiliki mwanadamu. Shetani alipokuja akamfanya mwanadamu awe na nguvu za mwili, ila akaua roho yake. Unanielewa? Na ndio maana kuna mtu bouncer limenenepa sana, lakini kwa vidada ni dhaifu. Shetani ameua roho za wanadamu. Kijana mzuri lakini anatenda dhambi, binti mrembo lakini anajiuza, hataki kumjua Mungu. Shetani ameiua roho ya mwanadamu isipate kumjua Mungu, na ndio maana nakwambia kipo kifo cha kiroho, iko ndicho nachokizungumzia. Shetani akafanya mwanadamu atengane na Mungu, maanake akawa amekufa kiroho, akafa kwenye roho yake. Mwilini ana nguvu, anatembea kama kijana mzuri, ila rohoni amekufa, moyo wake sio mwaminifu tena. Wanadamu sio waaminifu, wanauana wao kwa wao, wanajiua wao kwa wao, wanazini bila aibu, wanajiuza mpaka mitandaoni. Wanadamu wanaweka picha mbaya za nguo za uchi mpaka Facebook. Wanadamu wamekuwa hawaoni aibu hata kwa mwili wao, hawawezi kutunza miili yao. Kwa nini? Shetani ameua roho zao. Wanadamu aibu haipo tena. Aibu kwa mwanamke ya kuficha utu wake haipo tena. Shetani ameangamiza roho ya mwanadamu. Mwanadamu, familia ziko salama, watoto wako salama, shule zipo salama, kwa sababu shetani ameua roho za wanadamu. Kwa nikwambia kitu kimoja kabla sijasema kwenda kusoma neno. Oh, ukisoma ile kitabu cha Warumi sura ya 7, oh, ukianzia 14, Paulo akawa analia, anasema kwamba ninaopenda kuyatenda mimi siyatendi, ila nisiyopenda kuyatenda ndio ninayoyatenda. Wanadamu hata ukimfuata nani anapenda kuwa mtakatifu. Hata unaisikia pale nyumbani, ninajua moyoni mwako unampenda Mungu, ndio maana unamtamka, unampenda Mola, ndio maana unamtamka, unampenda Yesu, unampenda Mungu, unapenda utakatifu, na ndio maana ushindi kukosa ibada. Ila mwenyewe unajua moyoni mwako ziko dhambi zinaharibu maisha yako, yako magonjwa yanaharibu maisha yako, yako mateso kwenye familia yako, yako matatizo, ziko dhambi za sirini zinaua maisha yako. Kwa nini? Shetani ameiua roho yako. Unayatenda usiyoyapenda na unayoyapenda unashindwa kuyatenda. Kwa nini? Roho ya mwanadamu haina nguvu tena. Ibilisi ameiua roho ya mwanadamu, na shetani alichokifanya ameharibu vichwa vya wamama, ameharibu vijana wanaofundisha watoto wao. Baba anafundisha dhambi kwa mtoto, mama anafundisha dhambi kwa wengine, lakini iko habari njema ya kwamba Yesu alikuja ili apate kuharibu kazi ya Ibilisi, aje kutangaza ya kwamba mateso yamekwisha. Leo hii ni sawa, leo hii ni zama ambazo mama amfundishe mwanae utakatifu, baba amfundishe vijana, amfundishe Biblia mtoto wake. Hizi ni zama ambazo ni zama sio za kurithi matunguli, bali ni zama za kurithi Biblia na neno la Bwana. Maana shetani alituharibu, akaturithisha matunguli, akaturithisha waganga. Leo hii kazi ya Ibilisi zimeharibika, sio sawa matunguli tena. Hizo zama za zamani ziliisha miaka kabla 2000. Hizo zama zilipita, zama za miungu zilipita, za kuchinja mbuzi zilipita, kuchinja kondoo zilipita, kuchinja kuku zilipita. Oh, wakati wa dhambi uliisha. Hii ni saa ya kuwa mtakatifu, ni saa ya kulitia jina la Yesu, maana kwa Yesu yote yanawezekana. Ni saa lazima kazi za Ibilisi zivunjike kwenye nyumba zenu, enyi watu wa Kitunda Lelini. Ni saa ya kumkaribisha Yesu mpaka nyumbani kwenu, sebuleni kwenu, popote, ili kazi za Ibilisi zivunjike na jina la Yesu litangaze popote. Haleluya! Hii ni saa ya kumwaibisha shetani, ya kwamba ni saa roho zetu zipate uhai, roho zetu zipate uhai. Leo hii nakwambia imekwisha. Hebu tusome neno la Bwana upate kunielewa. Ninazungumza kwa habari ya roho ya mwanadamu. Imekwisha mwanadamu. Ni saa ambayo tukatende tunayoyapenda, tutafute utakatifu kama Mungu wetu alivyokuwa mkamilifu, nasi tukawa wakamilifu. Ukisoma neno la Bwana leo hii, kuna neno limenishangaza. Yesu anasema kama baba yenu alivyokuwa mkamilifu, nanyi mkawa wakamilifu.
Asipokuhurumia kijana, maisha unayopitia leo, oh, ukiangalia mbele unaona giza. Oh, ukiangalia kama leo ni kiama, ndio unatembea unaona ni kawaida, unaona maisha yanatembea tu, unaona siku zinaenda, lakini kiama kinakuja. Utakuwa mgeni wa nani siku ya mwisho? Siku ukiondoka duniani utakuwa mgeni wa nani? Ni heri nakwambia, hata kama unapuuzia, lakini leo hii Bwana arudishe akili yako ili ufahamu mwanadamu ya kwamba utakuwa mgeni wa nani. Kama Mungu alivyoihurumia Sayuni akaiponya, ni saa ya mtu akitunda lelini leo hii upige magoti kwa Yesu useme, Yesu, shetani ameiua roho yangu, inatosha. Ni saa ya kupokea uhai, ni saa mateso yote yaishe, niwe hai tena, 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 niwe hai, nitangaze jina la Yesu Kristo. Hauwezi ukampendeza Mungu kama hauna Yesu. Oh, huwezi ukampendeza Mungu mwanadamu kama hauna roho ya Mungu. Yesu alipokuja akawapa wanadamu roho ya Mungu, akawapa wanadamu roho ya Mungu, maana ni roho ya Mungu ndio tuliipoteza. Wanadamu hatukupoteza dini, wanadamu hatukupoteza serikali, wanadamu hatukupoteza vyama, wanadamu hatukupoteza watu, ila tulipoteza roho ya Mungu moyoni mwetu, tulipoteza roho ya Mungu kwetu. Ni lazima hiyo roho irudi ili tuwe hai tena. Shetani ametutesa katika nchi yetu wenyewe, imetosha. Ni saa ya kumiliki na kutawala katika taifa letu wenyewe. Ni kwa nini anga la Kitunda tumruhusu shetani aendeshe watoto wetu? Ni saa ya kusema imekwisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yote ambayo yapo kwenye maisha yako, uwe umeokoka au hujaokoka, ili mradi unaisikia sauti hii, hebu yote unaopitia tamka maishani mwako, tamka kwa nguvu moyoni mwako, kwa kinywa chako, sema imekwisha kwa jina la Yesu. Imekwisha. Mateso hamna tena. Ni lazima tumwaipishe Willie Lynch, lazima tumwaipishe shetani kwamba Waafrika tunaliita jina la Yesu, lazima tulitie jina la Yesu itue salama. Ni lazima twende mbinguni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shetani ametupeleka kwenye njia ya jehanamu, inatosha. Tusome neno la Bwana leo. Neno la Mungu tunalisoma katikati leo, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa kwanza. Nitasoma katika jina lake Yesu Kristo. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Yohana sura ya 3 mstari wa 2 nitasoma. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, yaani mwalimu, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akumwacha amalize alikuwa anayasema, akamkatizia katikati akasema. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Baada ya falme zote kushindwa, baada ya serikali zote kushindwa, Yesu akatangaza ufalme wa mbinguni umekaribia. Mwanadamu hawezi ukaingia mbinguni, hawezi ukaingia kwenye ufalme wa Mungu pasipo kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo akauliza, nitazaliwaje mara ya pili? Yesu akamwambia, amini amini na kuambia. Akamwambia tena, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa Roho na maji hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Nikupe habari.
Njema. Watu wengi wanaposikia kwa habari ya kuokoka wanafikiria ya kwamba kuokoka ni kitu kigeni, lakini kwambia ya kwamba hauwezi ukaenda mbinguni siku utakapoondoka duniani au siku ya mwisho ikifika pasipo kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili inayoizungumza ni ile ambayo Paulo akaithibitisha akasema, mtu akiwa